Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele chake cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Utakuwa nami Rahima Njama, ninakukaribisha na kwenda kukupitisha kwenye yale yote yaliyojiri kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Karibu. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inaandika Samia asisitiza tutabomoa Kariakoo. Arejea nchini akifikia eneo la jengo lililoporomoka, asema vibali vya ujenzi vilitoka. Ukurasa wa pili wa gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini pia habari nyingine ni wastaafu walipwa mapunjo ya mafao. Ukurasa wa pili wa gazeti hili una taarifa zaidi. Na habari nyingine ni kumekucha, kishindo cha uchaguzi, kampeni za vyama kila kona. Na habari picha katika gazeti hili ni Rais Samia Suluhu Hassan akipata maelekezo kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufuatia maafa ya jengo lililodondoka huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na kwenye upande wa michezo na burudani, lenyewe Nipashe limeandika serikali yasema asante Taifa Stars, yaridhishwa na kiwango cha timu hiyo kuanza mapema maandalizi ya Africon. Lakini pia habari nyingine ni Guardiola aongeza mwaka mmoja City. Undani wa taarifa hizi zote jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti jingine ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, huku habari kubwa ikiandika Samia asema sita sita kubomoa Kariakoo. Na habari nyingine ni ataka SADC aisaidie amani ya DRC sasa. Nani huyo? Ukurasa wa 3 wa gazeti hili una taarifa kiundani zaidi. Na habari picha inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Kariakoo kufuatia hilo ajali ya janga la kudondoka kwa jengo. Na katika upande wa michezo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania linaandika kuwa wadau wa soka waifagilia Stars. Huku habari nyingine ni Simba ya waza makubwa kimataifa. Huku habari picha ikionyesha wachezaji wa Taifa Stars wakishangilia baada ya kuifunga Guinea, hivyo kufuzu kwenda kucheza Africon. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari kubwa ni Samia atua Kariakoo na ashuhudia yaliyojiri, aridhishwa na kazi ya uokoaji iliyofanyika, asisitiza ukaguzi wa magorofa Kariakoo, asema tume ikishauri kutubomoe hatutasita. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili una taarifa zaidi. Vile vile Waziri Nchemba kuwatunukia vyeti wahitimu 417 ITA. Ukurasa wa 4 una taarifa kwa kina. PSSF yaanza ulipaji wa mafao wastaafu kwa kikokotoo kipya. Ukurasa wa 4 pia una undani wa taarifa hii. Huku habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea maelekezo kufuatia na janga la kubomoka kwa ghorofa huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na kwa upande wa michezo, gazeti la Majira linaandika Simba yaifuata Pamba Jiji kujiandaa na kombe la CAF. Na habari nyingine ni redio za Stars kufuzu Africon zinatisha kwa Mkapa. Tukihamia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa imeandika Samia asema hatutasita kubomoa majengo, asisitiza ushauri wa ukaguzi kuhusu ubora wa magorofa Kariakoo utatekelezwa. Magorofa kugeuzwa maghala, janga jipya Kariakoo, sababu walioathirika kutolipwa kwa bima. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili una taarifa zaidi. Lakini pia mwenyekiti chama cha Wagumba afichua madhila kukosa mtoto. Ukisoma ukurasa wa 6 wa gazeti hili utaipata kwa kina taarifa hii. Na kivumbi kampeni uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 2 umeelezea kwa kina. Katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika mashine ya kwanza Dube na Mzize, kazi ipo. Kazi gani hiyo? Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeelezea kwa kina. Na habari nyingine ni msikie Fadlu kuhusu Manula na Kamala. Na habari nyingine hapa ni mwamba huyu hapa, huku ikiambatana na picha ya wachezaji wa Man City pamoja na kocha wao. Na rekodi za Msuva zilivyoibeba Stars Africon. Undani wa taarifa hii jipatie nakala yako ya Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kama Waswahili wanavyosema, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio linatufikisha tamati ya kipengele hiki cha yasemavyo magazeti. Ulikuwa nami Rahima Njama, nikusihi tu endelea kufuatilia vipengele vinavyofuata ndani ya Mlimani Leo Asubuhi. Asante na kwaheri.